Ebana, ngoma ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ngoma ambayo inafahamika kama Naanzaje, ikiwa inaendelea kufanya poa katika mtandao wa YouTube this time around, na video hiyo ameweza kuiachia leo, ilikuwa ni majira ya saa 4 leo siku ya tarehe 5 Septemba 2021. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy, wengi wakimfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi kama Raymond Mwakyusa. Tunafahamu kabisa kwamba RAYVANNY Vanny Boy ni moja kati ya watu ambao wako signed chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akiwa anafanya kazi pamoja na mwanadada ZUCHU, Mama Sukari na Queen Darleen na wafanyakazi wengine, nazungumzia kina Mbosso, Lavalava na watu wengine ambao wako signed chini ya record label mkali Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Huku ngoma ya Diamond Platnumz ikiwa inaendelea kufanya poa kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba hiyo ngoma ameweza kuiachia leo Diamond Platnumz ikiwa inaendelea kukimbiza sana kwenye mtandao wa YouTube mpaka anazama mitamboni. Ngoma hii ilikuwa imekaa number 3 on trending, ikiwa imepata zaidi ya viewers 671,000 katika mtandao wa YouTube. Imemaliza masaa 8 katika mtandao huo ikiwa imepata likes 53,000 na dislike 1,700, na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga ambayo ina zaidi ya subscribers 5,500,000, na huku imepata comments zaidi ya 10,000, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimehappen kwa upande wa RAYVANNY Vanny Boy ambavyo nakusogeza navyo this time around, lakini kikubwa mtazamaji wangu, kabla tujaweza kwenda mbali, kama wewe ni mgeni utaona maandishi hapo chini ya video hii bado ni mekundu, hiyo itakwambia kwamba tayari wewe ni mgeni. Na utafanyeje? Utayabonyeza maandishi hayo, na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuwa kwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Ebana, mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy kwa issue ambazo amezifanya mapema hii leo, watu wengi wameweza kumchukulia RAYVANNY ni mtu wa tofauti. Cha kwanza, watu wengi wamesema RAYVANNY ni mmoja kati ya watu ambao bado wanalelewa, yani mmoja kati ya watu ambao bado wako chini ya mtu, kwa hiyo hawezi kuja kuwa na mandate yoyote ya yeye kuweza kufanya vizuri, kutokana kwamba chochote atakachokifanya anaonekana bado yuko chini ya mtu. Ni kitu ambacho RAYVANNY Vanny Boy hawezi kujishindanisha na mnyama mkali HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo, wengi wakimfahamu kama Rajabu Abdulkahar kwa majina ambayo alipewa na wazazi, all the way from Mtwara, Tanzania. Sasa RAYVANNY Vanny Boy baada ya HARMONIZE, tunafahamu the way ambavyo HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo this time around yuko nchini Marekani kwa shughuli zake za kimuziki akiwa anafanya tour. Leo anafanya show yake pia, na jana alifanya show yake Ohio kule nchini Marekani, na ni moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa kabisa kutokana kwamba watu waliolipia show hiyo waliweza kuappreciate kwa kile kitu ambacho aliwapatia mnyama mkali HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi Mtwara, na ndo CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambazo zimewasaini wasanii wengi. Ukimzungumzia Chid, ukamzungumzia Kilo, ukamzungumzia Angelo, ukamzungumzia Ibra, ni watu ambao wako chini ya mikono ya mnyama mkali HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo, kijana mdogo kabisa ambaye anazidi kufanya vitu vikubwa kwenye game. Sasa kwa kitu ambacho amekifanya RAYVANNY leo, watu wameweza kumchukulia RAYVANNY anajisumbua kutokana kwamba RAYVANNY ameweza kupost shows zake za nyuma ambazo alifanya nchini Marekani, na watu wengi wameweza kuzichukulia kama ni dongo kwenda kwa HARMONIZE. Kitu cha kwanza alichokiposti mtu mzima RAYVANNY, kaposti show ya kwanza ambapo kaandika Chui Vancouver, alafu akawa ameandika kuwa na heshima kabla hujatukana. Hicho ndio kitu ambacho alikiandika RAYVANNY, na hiyo show yake inaonekana ilikuwa sold out kutokana na watu walikuwa ni wengi. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti RAYVANNY ikiwa cha kwanza. Watu wengi wameweza kupita na comment na sitaona kama ni case kuweza kukudropisha na hizo comment. Mtu ambaye anafahamika kama Zumba Chachira akasema, Vanny Boy, mimi shabiki yako kindaki ndaki, please nijibu ni vimbe. Huyu mwingine kasema awe na heshima au sio? Huyu kaweka emoji za fire. Huyu kasema chui lada. Huyu kaweka emoji za tembo pia.
Huyu kasema RAYVANNY, huyu kasema Big Vibes, huyu kasema msamee Harmonize. Hizo ndo comment ambazo zimeruka kwenye post ya kwanza ya mtu mzima Harmonize ambayo ya mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy ambayo watu wengi waliichukulia ni kama dongo kwenda kwa mnyama mkali Harmonize. Lakini muda mchache baadaye RAYVANNY ameona sio kesi wala sio dawa, akaamua kupita kwenye ukurasa wake tena wa Instagram na kuposti kipande kingine cha video na akaandika Chui in Las Vegas, afa akawa ameweka emoji za bendera ya Marekani. Lakini pia watu wameweza kuitafsiri kama ni dongo kwenda kwa Harmonize kwa kuonesha kwamba show yake ilijaza kuliko ya Harmonize. Mtu ambaye anafahamika kama African Lion TZ ikasema watajua wajui. Huyu kaweka emoji za fire, lakini Zilin Laptop Accessories TZ kaweka emoji za fire. Bliz K kasema likes za Vanny Boy zikambas. Alafu comment nyingi. Huyu kasema chui mjinga mmoja hivi. Huyu mwingine kasema utaua baba. Huyu anafahamika kama Izoedi. Hizo ndo comment ambazo zimedropishwa kupitia katika ukurasa wa RAYVANNY Vanny Boy. Lakini muda mchache baadaye pia RAYVANNY Vanny Boy ameona sio case pia kuweza kudropisha tena comment nyingine, I mean kudropisha post nyingine ambayo pia watu wameitafsiri hivyo hivyo. Ka post tena video ambayo ilimuonyesha yeye akiwa anafanya show Marekani na kaandika chui, it was happening outside far away from our continent, kwamba hii ilikuwa inatokea nje na bara letu. Na baada ya kuwa amepost hivyo, watu wengi wameweza kudondosha comment zao tofauti tofauti. Baba Levo kaweka post, akaweka comment fulani ambayo sitaweza kuisoma kutokana kwamba haina maadili ya kuruka hewani. Huyu mwingine kasema kaenda kuchangisha hela ya kutoa kitambi, mwacheni. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu kasema chui mfupi hivyo kama sitaweza kumaliza pia kutokana kwamba hii comment haina maadili fulani ya kuweza kuruka hewani. Huyu kasema nenda Marekani. Huyu kasema mrudie Faima mnaendana. Huyu kasema chui wangu. Hizo ndio comment ambazo zimedropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy Toi la Kichina, ambaye watu wengi this time around wanamfahamu kama Chui kwa jina ambalo amekuwa akijiita, lakini alivyoanza kutafuta ugali alianza kujiita Raymond na akasainiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz Kengo Soze Chibudi Chibudenga toka mwaka 2015, na alivyomsaini akamtambulisha na ngoma yake ya Kwetu. Lakini mtu mzima RAYVANNY Vanny Boy ilivyofika mwaka 2017 alivyotaka kuachia ngoma yake ya pili aliamua abadilishe jina na kuanza kujiita RAYVANNY kutoka kuwa Raymond, kutokana kwamba mashabiki walikuwa wanachanganyikiwa kumuita Diamond Platnumz na kumuita Raymond, yani majina ya Raymond pamoja na Diamond yalikuwa yanawachanganya watu. Sasa usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma, na sign out.